Jambo jingine ambalo pia limezua mjadala ni pale ambako Heche alisimama akasema eti kwa nini mzee Wasira alisema safari hii hatutotumia busara ya kutoa msamaha kama ilivyokuwa kwenye kesi ya Mbowe. Yaani unatupangiaje? Unatupangiaje nani tumsamee na nani tusimsamee? Na kama nyinyi wenyewe mnakiri kwamba Mbowe aliposamehewa mlisaini makubaliano ya kwamba hamtokuja tena kujaribu kumtikisa rais, alafu this time mkarudia tena, mkarudia with confidence. Kesi iko mahakamani, nyinyi mnachonga tu midomo kila siku. Mtu wenu alikuwa anatafuta kiki mahakamani pale, mlikuwa mnawakodi watu, mnawalipa ubobo maharage eti wampigie kelele rais, rais, rais. Mlezi inauma nini? Tuendelee kunyooshana. Nyesi mseme huyu ni mwanasheria msome. Tuendelee kunyooshana. Tulipokuwa sisi tunataka maridhiano, nyinyi mlisema hamna shida na maridhiano. And of course maridhiano nyinyi kweli hayawahusu kwa sababu nyinyi hamkushiriki uchaguzi. Kwa hiyo hata hiyo hoja yenu ya kusema sijui uchaguzi haukuwa wa haki, haukuwa wa haki kivipi wakati nyinyi mlisusa? Hizo ajenda wanatakiwa waongee ambao hawakususa uchaguzi, sio nyinyi ambao mlisusa uchaguzi. Kwa ajenda ya maridhiano haiwahusu. Alichokiongea mzee Wasira ni kwamba sasa hivi hapa kwa level tuliofikia sasa hivi hapa, mazungumzo na nyinyi kuhusu huyo mtu wenu ni ageni. Pandeni, paeni, garagaleni, chuchumaeni, lieni, tambaeni. Tunataka yeye ambaye alijifanya anaweza kuwapotosha vijana wa nchi hii kwamba wanaweza wakafanya chochote, wakaibidua nchi vyovyote, tunataka yeye ndo alipe hiyo gharama. Na mimi nimependa ambavyo Mheshimiwa Rais alimwambia kabisa DPP awasamee wale vijana waliofuata mkumbo, lakini huyu huyu hakufuata mkumbo, huyu hii ngoma yeye ndo aliyoipiga. Kwa tunaomba aicheze. As long as nyinyi mnajifanya hamna akili, hamjui kama mwaka jana mlitukosea, hamjui kama nyinyi mmekuwa mkihamasisha vurugu na machafuko ambazo zinaathiri mpaka wananchi wa chini ambao wanakula kwa kutoka padei. Nyinyi kila mwaka mnaanzisha vurugu, kila sikukuu mnaanzisha vurugu, alafu mnajisifia kuwa mmewatia hasara wafanyabiashara. Kwa nini nyie biashara yenu isipate hasara? Kwa hiyo biashara za Watanzania tu ndio zinazotakiwa kupata hasara, nyie za kwenu zisipate hasara? Hapana, safari hii ni zamu yenu kupata hasara. Na jambo lenu la mwisho ambalo nilikuwa nimeliona hili nilipokuwa kwenye uzinduzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mlipomwona mzee Mbowe. Kwanza mshukuru Mungu sikupata nafasi ya kupiga naye picha. Nilikuwa nammendea vipi? Ningepiga naye picha hapo ujumbe wangu mngeupata pale. Nimekosa muda wa kupiga naye picha. Naingia Insta nakuta mnalalamika. Naingia TikTok mnalalamika, eti mnasema Mbowe hana muda wa kuja kwenye kesi ya Lissu ila ana muda kwenda kwenye uzinduzi wa miradi ya serikali ya CCM. Kwanza tuanze na hapo kwenye miradi ya serikali ya CCM. Ule mradi wa umeme unaenda kumnufaisha kila Mtanzania regardless ya chama chake. Hii ndiyo sababu sisi ambao tunakijua Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwashawishi wananchi waendelee kukiunga mkono, kwa sababu tunajua Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kina uwezo wa kufanya ajenda na kutekeleza mambo ambayo yanamnufaisha Mtanzania yoyote bila kujali chama chake. Kuanzia elimu, serikali ya CCM ndio iliyojenga shule. Kuanzia kipindi hicho tuko na shule moja moja, tuko na uhaba wa shule ambazo watu wanatembea umbali mrefu mpaka awamu hii ya Samia ambayo kila kata ina shule, watoto saizi hawaendi umbali mrefu kwa ajili ya shule. Kuanzia kipindi ambacho hospitali ni chache, kuanzia kipindi ambacho vifaa vya kimatibabu vya kisasa havipo, mpaka awamu hii ambayo kila kata ina zahanati na kila zahanati ina vifaa vya kisasa. Hayo yote yalitekelezwa na serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Najua mnavyoiongea hivyo kwamba alienda kwenye miradi ya serikali ya CCM, lengo lenu ni kuiweka kwamba Mbowe anaishabikia CCM, lakini mnasahau there is a good in every goodbye. Katika hilo jambo baya mnalojaribu kulipika hapo kati, mnathibitisha kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho kinatekeleza ajenda za kitaifa. Ule mradi ulikuwa unawanufaisha wananchi wote, ndio maana Mbowe alikuwepo. Lakini sasa turudi kwenye engo ya kibinadamu, eti kwa nini Mbowe haji mahakamani? Kipindi Mbowe anatukanwa, kwa nini Lissu hakuwahi kuwanyamazisha watu waliokuwa wanamtukana Mbowe? Kwa hiyo kipindi Mbowe anadhalilishwa kwenye huo uchaguzi wenu wa ndani, na nakumbuka ndo video yangu ya kwanza iliyonipeleka viral, mlikuja sana kunitukana nilipowaambia kwamba hii style ambayo Lissu anaitumia kuupata uwenyekiti wa Chadema itamsumbua kuutunza huo uwenyekiti. Haya mapinduzi anayoyafanya ndani ya Chadema, kuna watu watakuja kuyafanya kwa sababu yake yeye, watasema mbona yeye kampindua mwenye chama chake, na nini kinatokea? Heche saizi anafanya nini? Heche saizi anafanya nini? Si ndio hivyo anaifukuzia nafasi ya Lissu? Motivation imetoka wapi? Kwa sababu yeye alikuwa sambamba na Lissu kipindi Lissu anaitaka nafasi ya Mbowe. Matusi ambayo walikuwa wanamtukana Mbowe, hivi kweli katika hali ya kawaida ya kiubinadamu, wewe ungekuwa ni Mbowe, ungekuwa unanyanyua miguu yako kwenda kwenye hiyo kesi?
Na kitu kingine naomba kuwauliza swali. Kwani yeye Heche amemiss kesi ngapi za Lissu? Aliwahi kuulizwa na nani? Mnapomtaka saizi Mbowe aje kwenye hiyo kesi, anakuja kama nani? Anakuja kama nani? Na mlishasema yeye mlevi, yeye chawa wa CCM, anatumika CCM, analipwa na CCM. Sasa mtu hamumwamini. Alafu mnatakaje kwenye kesi aje kufanya nini? Ah, kwenye hili bwana mpumzisheni baba wa watu. Ingine la mwisho ambalo nimewasikia nalo na nimekuja kuwapa majibu nalo. Mnasema eti ule mradi Rais Samia hajafanya kitu, kazi yote ameifanya Magufuli. Acheni unafiki, acheni upotoshaji. Alafu nyinyi ndio waga mnatafuta muongee ujinga kama huo ili watu wakiwajibu mje mseme Rais Samia anashindana na hayati. Mtukome na mtupishe. Iko hivi, ule mradi wazo lake halisi umeanzia kwa Mwalimu Nyerere. Ila Mwalimu Nyerere alishindwa kuutekeleza. Aliishia tu kwenye kufanya utafiti na ndo tukabaini kwamba tutajenga hapa tutakapopata pesa, kwa sababu kwa wakati ule nchi yetu haikuwa na vyanzo vya mapato vingi na hatukuwa na fedha. Awamu zilizofuatia kila rais alikuwa anahangaika kwa staili yake. Na hata nyie mfuatilie wananchi, sio kila siku mnadanganywa danganywa. Kila mtu alikuwa anahangaika kwa nafasi yake, lakini Magufuli ndo ambaye akaja na wazo la kwamba tujenge mradi kwa fedha zetu za ndani, tujinyime nyime, ambapo iko kipindi tunajinyima nyima. Hawa hawa ambao sasa wajifaa kumsifia Magufuli waliwaambia nyinyi ya kwamba vyuma vimekaza, rais anafanya maisha kuwa magumu. Lakini kama itoshi, yule rais wetu amefariki, ule mradi upo asilimia 33. Mradi mkubwa kama ule kuachwa kwenye asilimia 33, maanake ulikuwa kwenye level ambayo hata mtu akiambiwa kwamba hapa tunatarajia kupata kitu fulani hawezi kuamini. Ulikuwa ni mradi ambao bado haujaanza kueleweka na ulisimama, lakini Samia kaukamilisha. Samia kaukamilisha. Mnataka kudogosha juhudi ya Rais Samia kuukamilisha ule mradi. Naomba niwaulize, kama kuachiwa kitu na kukiendeleza ni jambo rahisi, mbona Mbowe tangu alivyoachia Chadema ndani ya miezi 6 tu iliwashinda? Mwenyekiti yuko gerezani, chama kikasusa uchaguzi, chama kikafungiwa shughuli za kiasa. Hivi nyewe mnafanya masiara kuachiwa kitu afu kakiendeleza eh? Eh? Nyie mmepewa chama chenye wanachama 400,000 kimewashinda kukiendeleza. Huyu yupo ndani, huku mnapigana majungu, huyu anaiba hela, huku mnatoleana siri zenu nje nje. Mmemuona huyu mama alivyowazidi mbali nyinyi? Eti kaachiwa tu kamaliza. Nyie mmeachiwa chama ambacho kilikuwa kina trend. Mtu akisema Chadema, Chadema ilikuwa Chadema. Mmeifanya nini Chadema? Mmeivunja miguu. Sasa Chadema imekuwa kama kiwete inatambaa. Kuachiwa jambo ukaliendeleza kitu rahisi. Hebu tupisheni hapa.